Naitwa Robert Ruiza, ni mhadhiri msaidizi katika Chuo Kikuu cha Iringa. Nafundisha masomo ya saikolojia na wakati huo huo mimi ni mshauri nasihi wa kuwasaidia watu mbalimbali ambao wamekwama katika matatizo mbalimbali ya kisaikolojia au ya afya ya akili. Napenda kuongelea juu ya urari, namna ambayo mtu anaweza kujikuta ameendelea kutumia aina fulani, inaweza ikawa ya kilevi au ya kitu chochote ambacho kinaingizwa mwilini kwa njia mojawapo, au kinaingia kwa njia ya kupuliza, kinaingia kwa njia ya kupumua, au kinaweza kuwa kinaingia kwa njia ya sindano, lakini mtu akafika mahali akawa na kasoro zifuatazo. Kasoro ya kwanza inaitwa ni urari tegemezi. Mtu aliye na urari tegemezi ni kwamba amezoea kutumia jambo hili analolitumia kiasi kwamba hawezi kufanya kazi yoyote bila kuwa ametumia kiwango cha kitu kile ambacho amekizoea. Kwa mfano tunasema kama ni ulevi wa pombe, kama ni ulevi wa dawa za kulevya fulani, au kama hata ni mazoea ya namna fulani. Wakati inageuka kuwa urari ni wakati ule ambapo mtu anaitegemea katika maisha yake ya kila siku. Ikiondolewa anaharibikiwa na hata kufanya kazi zake hawezi kuzifanya vizuri. Lakini kitu kingine kinachohusiana na hilo ni matumizi mabaya. Vitu hivi vilivyo vingi vina matumizi mazuri yake ya kawaida. Kama ni pombe, kuna watu wana matumizi mazuri. Kama ni madawa, labda kuna kiwango kinachokubalika, lakini yeye anafika mahali labda ameandikiwa dawa za hospitali kiwango fulani, lakini anazidisha kiwango kile. Mtu yeyote anapozidisha kiwango ambacho kinategemewa katika matumizi, anakuwa ameshaingia katika matumizi mabaya ya kitu kile ambacho kinamletea urari. Kwa hiyo mtu huyu tutamfahamu kwa sababu saa zote atakuwa akikipata. Baada ya kutumia vidonge viwili mara tatu, yeye atatumia vidonge sita kwa wakati mmoja. Hilo linaweza kumletea urari kwa sababu atajikuta kwamba hawezi kufanya vizuri au kuishi vizuri mpaka atumie kiwango kikubwa zaidi, na hiyo inaitwa substance abuse. Ametumia kwa njia ambazo hazikubaliki. Lakini wengine anaweza siwe tegemezi, lakini akawa mtumiaji wa kiwango kikubwa zaidi. Kwa mfano bia, tunagundua kwamba bia ni pombe inayonyweka na watu wanakunywa moja mbili, lakini yeye anaweza kunywa mpaka chupa 10 hadi 15 na hadhuriki lolote. Sasa mwili wake unakuwa umeshapata uwezo wa kutumia kiwango kikubwa cha mambo hayo ya kulevya ambacho ni kinazidi kiwango cha kawaida, kinazidi matumizi mabaya na kinazidi hata kwenye kumruhusu mtu aishi vizuri au vibaya katika maisha yake ya kila siku. Kwa hiyo tunapoongelea vitu hivyo, sasa hivi lugha inayofahamika zinaitwa madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya ni mengi. Sasa tunapofikiria madawa ya kulevya inakuja cocaine kichwani kwanza, kwa sababu ndio inahesabika kama dawa za kufanya nini, za kulevya. Inakuja nani hii bangi, kwa sababu ni Inatumika kinyume na watu inavyotegemewa, kwa sababu nchini Tanzania bangi ni kinyume cha nini? Cha sheria. Kwa hiyo matumizi ya bangi ni kinyume. Lakini kuna kitu ambacho tumezoea kukitumia ni pombe. Pombe ni kitu cha kawaida ambacho jamii inakiona ni jambo bora, lakini watu wengi wameingia katika urari wa kunywa pombe, au wanapitisha kiasi au wanaharibikiwa mpaka kiafya, afya yao inaharibika kwa sababu wametumia pombe nyingi kuliko kawaida. Kwa hiyo mengine ni pamoja na ulevi ambao ukiangalia kwa nje unaweza kufikiri sio ulevi, lakini kahawa na chai ina kafeini ndani ambayo mtu anaweza kupata urari kwamba akiitumia ndiye anapata nafuu, asipoitumia anapata madhara ya mwili. Kwa hiyo inawezekana vitu ambavyo tunaviona na vya kawaida vinaweza kugeuka kuwa urari kwa mtu anayevitumia. Kwa mfano ni huo wa chai na kahawa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vizuri kwa Watanzania wenzangu, ingekuwa vizuri kujifunza kwamba kitu chochote unachokitumia, kiwe chakula au kinywaji, ambacho au jamii inakikataa au wewe mwenyewe mwili wako haukitaki, au unatumia kwa kiwango kinachozidi kile kiwango kinachokubalika, hicho kitu kinakusababishia urari. Na kwa bahati mbaya ukishapata urari ni sio rahisi kuondokana nao. Tumeona kwamba kuna sober houses ambazo zinawasaidia watu kuondokana na urari ule, na wengine wanakaa hata miezi 6 mpaka wanaweza kukaa hata mwaka, ingawa kiwango kinachowekwa huwa ni miezi 3, lakini mtu anaweza kupata urari ambao unaweza kumfikisha mahali ambapo afya yake inatetereka kwa sababu amezidisha au mwili wake unategemea kitu kile, na kikikosa mtu yule anakosa amani au anakosa nguvu za kuendelea kufanya na kuishi maisha mazuri katika jamii yake.